Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ziara ya Shekhe Nuruddin Kishki hapa nchini Omani. Hapa ndiyo nchini Omani na haya ni majabali ya hapa Omani. Huu ni msafara wa shekhe akielekea eneo katika maeneo ya maajabu yaliyoko nchini hapa.
Najenga hawa.
Kiongozi wa msafara anatufikisha kwanza hapo chini ya majabali.
Tia mkono tu.
Ya moto.
Tia mkono.
Ya moto sana.
Eh. Ya moto.
Kama nyuma yake sasa.
Haya ndiyo maajabu tuliyoyakuta hapa.
Kwa moto yako.
Ama
Maji ya moto yasiyochemshwa, tena sio ya moto kwa ajili ya jua kali, hapana.
Eh? Sana nyuma. Tia mguu ndani.
Hapa sasa unakaa.
Eh?
Tia mguu ndani. Dawa hii.
Mguu ndani.
Tia mguu.
Hapa ndio pale wanasema maji ya moto, sio?
Watu wanakoga hapa.
Ndio hapa.
Naweza kaosha uso.
Eh?
Hapo unaosha kila kitu hapo.
Usa kuoga hapa.
Shika uso bwana.
Ipo kuoga basi. Unaingia na kuoga hapa.
Allahu Akbar.
Iko hapo sasa hivi.
Osha hapo eh.
Haya natoka wapi?
Fanya hivi na hivi na mapi.
Mhm.
Masawa.
Sasa hivi hapa hali ya
Unapata basi.
Haya maji ndio yale walisema ni ya moto lakini hayaunguzi.
hewa ya hapa nchini Omani ni baridi kiasi.
Haya hapa nakuta sawa.
Maji haya yanasadikiwa kuwa ni dawa,
Hapa nakuta mengine kule.
Bwana uso unapenda kunawa maji ya moto asubuhi.
na shekhe wetu naye ameamua kunawa.
Ah, njoo nawe.
Ah, sasa njoo moja moja. Ah, njoo bwana, njoo usiondoke bwana.
Shekhe pita.
Ah, mimi siwezi kunawa.
Mimi nakuja kunawa.
Bwana kanawe.
Mimi nakuja kunawa shekhe.
Ewa.
Khalid Ali naye hayuko nyuma, ananawa kidogo.
Pia tu.
Natoka wapi mimi?
Ndio tunakwenda sasa. Ona pia ona huko. Hapo ndio kuna shikiki hapo sasa hivi.
Anatembea.
Eh?
Subhanallah.
Sasa kati hapo patengenezea sio?
Shekhe ni ya moto kabisa.
Hapa ni watu wanakoga. Anaingia ndani hapa.
Mashallah.
Nakoga uzuri alhamdulillah.
Haya maji ya moto.
Lakini siwezi.
Uwezo hapa juu juu kidogo afadhali, lakini ukizidi hapa kidogo
ndio anakuwa
Kipindi cha joto vipi?
moto zaidi.
sasa hiyo anakuwa double umoto basi.
Tunakuisha poa kidogo.
Eh?
Subhanallah.
Tunaisha poa kidogo.
Shekhe, hapa upate shida wewe, mtoto akitaka kuoga.
Kwa sababu inaingia kwenye shimo inaingia inatoka.
Sasa tunaelekea eneo lingine, nalo ni hili hapa. Ni milima na mabonde. Najiulize, kwa ukame huu haya maji yanapatikanaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado tupo na ziara Sheikh Nuruddin Kishki nchini Omani, na hivi unavyotuona hapa mwenyewe niliposimama, niko katikati ya jangwa linaloitwa Wadi al-Hammam. Yaani jangwa hili ni jangwa ambalo kajisemea Sheikh Kishki. Je, Masawe akikuchukua mtu kutoka Temeke, Tanzania, Mwembe Yanga, akakushusha eneo hili, utajua hapa ni wapi? Hebu angalia hapa ni eneo ambalo kunapatikana huku tunakuelekea kuna maji ya moto sana, maji ya moto sana, maji ambayo sio ya kuchemshwa, ni maji ambayo ya mfereji yanapita ya mto, lakini ni ya moto sana, kuingiza mkono huwezi. Sasa twende mimi na wewe moja kwa moja tuangalie nini kinajiri.
Sheikh Abdul Qadir kawa kwake anaitwa Hashim. Okay. Bwana nyumba yake na mke wake Sheikh. Kwenda kwa saa kurudi kwa saa.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza pale kwamba katika jangwa hili au bonde hili kuna maji ya moto. Haya ni maji ya moto hapa.
Unaona hapa unaoga.
Unaona hapa maji yanatokea ya moto kabisa, ya moto, yani kuweka mkono ni mtihani, na mvuke kabisa.
Haya yanavuka kabisa. Unaona?
Unaona huu mvuke unatoka wa maji, kuweka kugusa haya maji ni mtihani.
La, hauwezi.
Kugusa, yani kama ukimchinja kuku kisha ukamuingiza hapa, ukimtoa unamnyonyoa.
Au
Wanasema Waswahili ni maji ya kunyonyoa kuku. Sheikh Kishki, una nini la kuongea?
Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, haya ndiyo maumbaji ya Allah na hivi ndivyo alivyoumba Allah. Hebu nionyesheni wasiokuwa Allah na wao wameumba nini? Tuko ndani ya Wadi Al-Hammam ndani ya jiji hili la Muscat. Kutoka mjini kuja hapa zaidi ya takriban kilomita zaidi ya 40 50. Maji ya moto haijachemshwa na mtu, ameyachemsha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, masafi kabisa. Watu wanapata kuyafungia safari kutoka maeneo mbalimbali wakiamini ya kuwa ni maji dawa. Hata mimi Nuruddin Kishki, maji haya nimeweza kuyaoshea uso wangu na baadhi ya maeneo ya mwili wangu nikiamini kwamba waanzalna minas samai maan tahura, kwamba maji haya ni masafi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi uguse.
Sasa jinsi ilivyokuwa masafi mpaka ndani unaona.
La ilaha illa Allah.
Ndio
La ilaha.
Wewe uoga ukiingia utoki.
Sharti la hapo kwanza, mkija wageni mmoja wenu lazima aoge.
Mmoja aoge.
Ndio, na mimi nimehisi yani. Kusema kweli yani, huu mfuke.
Haya. Anavuta mvuke juu mimi hapa.
Ni kweli. Hii ni stima.
Allahu akbar.
Hili
Subhanallah. Mvuke asli, mpenzi mtazamaji, ni mvuke asli kabisa, asili original, ambapo kama una mafua, una kifua, una pumu, ukikaa hapo kivuta mvuke wake, basi biidhni rahman ni shifa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Abdullahi Masawe kaambiwa sharti ya kuingia hapa lazima mmoja wenu aoge, lakini Masawe amechomoa kimataifa mzima mzima.
No, Sheikh, basi ndio matembeze bwana.
Mashaallah
Naam.
Naam.
kabisa Sheikh.
Muone kidogo.
Mashaallah.
Hata hivyo, katika mabonde mengine haswa yale yanayostawi tende,
Yaani hao ndio watu wa mashamba na nyumba zao ziko hivi mashambani.
Pale pale na nini?
hali ya hewa ni kama hii.
Kwenye hoteli tu.
Mandhari nzuri kabisa na iliyotunzwa vizuri.
Mashamba yenu mara nyingi ni hizi ziweze mtende nini
Hivi mtende dimu.
Dubai.
midimu.
Basi.
Mje kuna mazao ya Afrika.
Miembe.
Inshallah, inshallah.
Dimu na mitende. Hii ni embe.
Amin.
Nashukuru Sheikh Hamid umeleta sehemu zinazostahili kutembezwa yani.
Inshallah. Kabisa.
Mashaallah tabarakallah.
20. 20.
Allahu akbar. Huu msikiti wao.
Jua kuna maji kule hamna pa kutoka, kuja hapo salama.
Tarehe 20.
Maji yote yanakuja huko sasa.
Leo tarehe
Lakini
safi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Sheikhana. Heri bwana mzima.
kusema kweli mandhari ya hiyo shamba yenyewe imependeza bwana.
Kuna magari kwa miguu na kuna watu.
Lakini pia wameweka njia nzuri kwa kutembea magari.
Nzuri.
Haya wakulima wenye shamba Shomari, mtu ana magari mawili matatu ndio yuko shambani hapa. Ana Toyota ile pale.
Na hii ni mitende ambayo kipindi cha joto ndio hukomaa na kuiva vizuri.
Allah atakuponyesha, sio atakuponya.
Eti Omar, pole kuponyesha.
Chini huko.
Atakuponyesha.
Ni mashamba yako kuna joto jamani?
Huku
Sheikh Hamad.
Mtu analala nje, anakaa nje, anakaa kwa sababu.
Lakini haitakuwa au mvuke ndio amesema kwa sababu ya milima.
La, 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 mvuke kule kwa umia, kuna miti.
Huku ni miti.
Huku pana miti, watu wanakaa chini wanakaa. Kwa mzee hapa anakaa nje.
Wakati wa joto, kwa hiyo nani yote inakuwa inazaa.
Mtoto kijana anakaa nje.
Ndio natoka tende hasa inaitwa ratabu ile wakati wa joto.
Sijui, shukrani sana Sheikh.
Sheikh anazipenda sana ratabu hizi, lakini ndio hatupati watu tu.
Zile Sheikh Hamad Muna kitu zile ambayo upande kama bisi, upande kama nani?
Ratabu zile Zile zinaitwaje zile nyekundu anazipenda sana.
Na wametengeneza bwana.
Tulikojia kule.
Barabara zenyewe hizi.
Tena huko.
Eh?
Nafikiri tutarudi pale njia panda.
Yaani ya kujua namna gani walivyojipanga kutengeneza barabara zao.
Wako vizuri.
Tupoingia sisi.
Baada ya ziara sasa tunarejea mjini.
Wako vizuri.
Na huu ndio mji wa Maskati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sana tena sana tena sana.
Salamu alaikum.